Usiache sheria ya mama yako. Methali 10:1. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, usije ukanitenda dhambi. Petro wa kwanza 2:2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Zaburi 116, Zaburi 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, usije ukanitenda dhambi. Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupewa, kwa maana kila atafutaye huona, kwa maana kila abishaye hufunguliwa. Yohana 11, Yohana 3:30, Yohana 3 mstari wa 16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 11 mstari wa 35. Yesu alilia machozi. Yohana 10 mstari wa 15. Mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima, na baba yangu ni mkulima wa kweli.
Umefika mwisho? Haya, stop.
Mathayo 21:22 inasema, nayo yote mtakayoomba katika sala mkiamini mtayapokea. Mathayo 11:30 inasema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mwanzo 1:1 inasema, Mungu aliziumba nchi na mbingu. Mungu aliumba nchi. Mungu aliumba ulimwengu na nchi. Mathayo 1, Mathayo Mwanzo 1:3 nasema hivi, Bwana akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Methali 10:1 nasema hivi, mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama. Hazina za uovu hazimfai kitu, bali haki hukaa na maisha. Zaburi 31 mstari wa kwanza nasema hivi, nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Zaburi 25:1 nasema hivi, Ee Bwana, nakuinulia nafasi yako.
Mhm.
Zaburi 27:1 inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Mhm. Umefika mwisho? Haya.
Yohana 10:30 inasema, mimi na Baba tu mmoja. Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Zaburi 56 mstari wa 3 unasema hivi, siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe.
Mhm.
Tunaendelea. Dakika moja kisha hujaongea kitu nitakutoa.
Mathayo 5:8, mstari wa 8 inasema, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Zaburi 119 mstari wa 11 inasema hivi, heri wenye moyo safi, heri moyoni mwangu nimeliweka neno, nisije nikakutenda dhambi.
Tunaendelea ama?